Hali ndio kama hiyo mnavyoona, sehemu zote zimefinikwa tu na masnow. Wanasafisha kwenye barabara hizi za kutembelea watu, kama hii tunatembea na hiyo hapo ya kupitia magari ndio wanakuwa wanasafisha safisha. Kama unavyoona mbele yangu hapo, watoto wanatoka na vile vidude vyao vya kuteleza, wanaenda kucheza, pata kucheza kwenye snow, pata mteremko, wanakuwa wanatelezesha na vile vidude vyao walivyoshika mkononi. Nadhani mtakuwa mnaona, yani wazumie ndio hiyo, naona kama hivi, alafu wanapanda wanateleza, inakuwa inawasaidia kuteleza. Ah, variado. Oh, the podcast. Okay, bro. Naona kama hivyo anakuwa anaweka na hiyo kidude, mtu pengine mwenzake anamvuta, anapanda, alafu anapata kuenjoy kucheza. Hii hapa ni sehemu ya hockey, lakini wanakuwa wanacheza ndani kwa sababu wanacheza na vile viatu vya kuteleza vile. Kwa hiyo wanakuwa wanachezea ndani. Ya, pale kwa uwanjani. Huu ni uwanja wa mpira. Lakini ndio hivyo sasa, kipindi hichi huwezi kucheza, snow imemwagika kama yote. Kama hapo ukiingia hapo itakuwa iko imekufika magotini. Hawa wachezaje mpira hapo? Unaona kiwanja chingine kwa mbele kwa pale, ngoja tuende tukiangalie nacho. Hapa ni sehemu za kukalia makocha. Ndio wanakuwa wanakalia sehemu kama hizo ndani ya kioo hapo. Yaani huu ni uwanja mara nyingi wanatumia kwa kuchezea mazoezi, sio kwa mechi, sio kwa mazoezi. Mwingine huko mbele pale, viwanja viwili kwa kimoja, kwa sehemu moja. Lakini kiwanja chengine cha pili ndio hiki hapo unavyoona, na kingine cha kwanza ndio kile nilichowaonyesha. Zote hivi ni viwanja wanafanya mazoezi. Kile cha kwanza, hichi cha pili unaona kwa pale mbele unavyoona, na kama kijijukwaa unakuwa kidogo, saa nyingine wanacheza pia mechi. Ndio kama hivyo, lakini hali ya sasa hivi ya baridi hakuna anayecheza. No, sio mchezo. Hali kama hivyo unavyoona, kama hii ni sehemu ya parking, lakini sasa imejaa snow mpaka waje wasafishe. Ukiona nyumba kama hizo ndogo ndogo wanaziita villa, inakuwa ni za watu binafsi mara nyingi. Lakini sasa huku nako kununua nyumba, wengi tu wanakopa hela, wanalipa pole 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 pole. Sio mchezo kununua nyumba, bei zake kwa Afrika unaweza kuta nyumba kama hiyo tu hapo ndogo, lakini kwa Afrika unajenga kigorofa chako cha nguvu. Nyumba ndogo lakini gharama yake inakuwa ni kubwa. Maana nakwambia ni nyumba kama huku kama hizo unaweza kudharau, lakini kwa Afrika nyumba kama hiyo kuinunua Afrika unaweza kujenga kigorofa chako cha nguvu kidogo dogo. Hapo ni hospitali ya huu mji tunaokaa. Hiyo ndio hospitali yake.
Kusikia haya vipi? Hapana. Niko na rafiki yangu huyu toka Kongo, lakini anaona aibu kuonekana kwa screen. Okay, edo. Unaona, atakuwa na aibu, hataki. Na hizo hapo ndio apartment sasa, hizo watu wanakuwa wanakodisha sasa kuishi. Watu wengi sana huku wanakuwa ni nyumba ni za apartment ndio wanazoishi. Kununua nyumba huku watu sio sana kama Afrika, kila mtu anataka kujenga. Lakini huku wengi wao wanakuwa mpaka pengine wanataka kuretire ama kama hivyo ndio wamekopa, analipa pole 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 pole, lakini wengi wanakuwa hawana mawazo ya kununua nyumba. Anapangisha, anaishi na pengine ana watoto na watoto wake hivyo hivyo, nao akikua nao kishafikisha age ya kuishi wenyewe miaka 18, nao wanaenda kupangisha. Snow vifurushi kama vifurushi kama hivyo, kigusa kama sasa hivi hapa ni laini tu kama unavyoona, lakini ikishaendelea kukaa kipigwa pigwa na jua ndio inakuwa ni ngumu zaidi. Yaani ikikaa kwa muda mrefu inaganda, yaani inakuwa ni ngumu tena, baadaye inayayuka tena inakuwa ni maji tu. Cha kijimlima sio cha mchezo. Pandisha hichi, kama uko na mizigo utakoma. Yaani kipindi hichi cha winter tunakuwa kwa watu wa East Africa tunapishana masaa 2, lakini kipindi cha summer watu wa East Africa tunakuwa tunapishana lisaa limoja. Huo ndio tofauti wake. Kipindi cha winter masaa 2, kipindi cha summer. Hapo huku pia ukiangalia kipindi kama hichi cha winter masaa yanakuwa wanasafisha pata njia nyumbani kwake. Yaani kama hiyo kipindi cha Ramadhani kama hicho kinachokuja, inakuwa sisi tunafunga masaa mengi sana, yani alfajiri inakuwa inagonga pengine saa 8 usiku, unaona, ndio alfajiri. Alafu kufuturu inafikia mpaka saa 4 usiku, kuanzia saa 3, 3:30. Yaani kila siku inapoenda inakuwa inapanda mpaka inafika saa 4 na saa 4 usiku ndio mnafuturu. Kwa hiyo masaa mnakuwa mnafunga masaa mingi zaidi huko. Lakini inakwenda hiyo inabadilika ya kufikia kipindi cha kingine pengine cha summer, unaweza kukuta magharibi inaingia saa 10 jioni. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, nakuwa una masaa ni machache ya kufunga. Lakini kwa kipindi hichi kama cha winter sasa bado haijafikia ile kipindi cha kuweza kuwa magharibi ni saa 10 jioni, bado hakijakifikia. Kwa sasa hivi bado kila miaka inavyoenda, lakini inasogea. Kwa sasa hivi bado tunaendeleza ile Libeniki ya magharibi kufika mpaka saa 4 usiku. Thank you guys. Hope mmeona sehemu tofauti tofauti nilizoonyesha. Please, kama ndio mwanzo unaanza kuingia kwenye channel yangu, please don't forget to subscribe na minya maandishi mekundu hapo chini, na like na una share ili kuweza kunisupport zaidi. See you in the next video. Bye bye.